Licha ya serikali kuendelea kuweka mazingira mazuri kwa wachimbaji wadogo wa madini nchini, lakini bado kumetajwa kuwepo kwa changamoto ya watu kupoteza maisha wakiwa migodini. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Adolf Ndunguru. Amesema kuwa kuna haja ya wachimbaji hao kupewa elimu ili kuondoa changamoto hizo wanazokabiliana nazo na kuagiza wasimamizi na wakaguzi kufanya ukaguzi mara kwa mara kwenye migodi.
Na wajibu mkubwa wa kuhakikisha ukaguzi unafanyika mara kwa mara, hasa katika maeneo ya wachimbaji wadogo ambako ndiko ajali nyingi zaidi hutokea ikalinganishwa na maeneo ya wachimbaji wa kati na wakubwa. Wachimbaji wadogo walio wengi wana uelewa mdogo wa mambo ya afya na usalama, hivyo ni wajibu wenu kuhakikisha kuwa mnawasimamia na kuwaelekeza njia salama za uchimbaji pamoja na matumizi salama ya baruti ili kuepuka ajali zinazohatarisha maisha yao. Ni muhimu kuelewa kuwa uhai wa kila mchimbaji mmoja una umuhimu mkubwa sana. Shughuli za uchimbaji wa madini nchini zinaambatana na uharibifu wa mazingira. Hivyo, tukiwa kama wasimamizi wa sekta hii, tuna wajibu kwa taifa na vizazi vijavyo wa kusimamia maeneo yote ya uchimbaji ili kuhakikisha migodi inatenga kiasi cha pesa kwa ajili ya usimamizi na utunzaji wa mazingira pamoja na kurekebisha mazingira yaliyoharibiwa.
Pamoja na maagizo hayo, amesema kuwa bado kuna zaidi ya asilimia 50 za ajali migodini zinazotokana na uchimbaji usio wa kitaalamu kama anavyoeleza.
Bado kuna changamoto za ajali katika maeneo ya wachimbaji wadogo, mara nyingine hata kwenye wachimbaji wakubwa. Mtakumbuka hivi karibuni kama alivyosema mtendaji mkuu wa tume WDL, lakini na kile kilichotokea kule North Mara, ambapo taarifa za uchunguzi zilizofanyika baada ya ajali kutokea zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 50 ya ajali zote zinasababishwa na kuanguka kwa mashimo, maduara ya uchimbaji, na kiasi kilichobaki kinasababishwa na kukosekana kwa hewa ndani ya mashimo au miduara, lakini na matumizi mabaya ya baruti. Hii inamaanisha kuwa tukiimarisha uelewa kwenu na mkaongeza ufanisi, tuna fursa kubwa ya kupunguza matukio ya ajali migodini.
Kikao kazi hicho kililenga kuwapa elimu wachimbaji na wadau wa madini nchini ili kuwawezesha kuepukana na changamoto hizo. Musa Matias, na hii ni Simamia TV.